Online TV.
Majina naitwa Anet Mnana, afisa kilimo wa kata ya Matumbulu. Kata ya Matumbulu, wakulima wa kata ya Matumbulu wanajishughulisha na kilimo cha aina mbalimbali. Kuna kilimo cha mazao ya chakula na biashara, pia kuna kilimo cha mazao ya bustani. Kilimo cha mazao ya bustani wanatumia kilimo cha umwagiliaji. Na katika kumwagilia huku kuna aina mbili za umwagiliaji. Kuna ambao wanatumia mfumo wa umeme jua na kuna wengine wanatumia mfumo wa kumwagilia kupitia mabwawa kwa kutumia maji ambayo yanatoka kwenye mabwawa au visima vifupi vilivyochimbwa. Na matumizi yenyewe wanayotumia, wanatumia pampu za kutumia mafuta ya dizeli au petroli. Na katika kilimo hiki cha bustani wakulima wananufaika kwa sababu kuna wanaolima mboga mboga aina ya nyanya, vitunguu na pilipili hoho. Na eneo la kilimo kwa ajili ya mazao ya kilimo cha chakula inaweza ikakaribia ekari 300, kilimo cha zabibu ekari 500 na kilimo cha mboga mboga ni ekari 10. Mwitikio wa kilimo cha umeme jua kwa wakazi wa kata ya Matumbulu, wengi wameitikia, lakini wachache wameitikia, wachache, wengi wanashindwa kwa sababu ya gharama. Gharama ziko juu. Mimi kama afisa kilimo na washauri wajiunge katika vikundi, pia waende kwenye makampuni hayo kama Simsola ambao wamesema wanatoa mkopo kupitia kampuni, kupitia benki ya Equity. Kilimo hiki mimi nakiona ni kizuri kwa sababu kilimo hiki ni kilimo kinatumia gharama nafuu, lakini kwa kipato kikubwa zaidi. Kinaweza kusaidia kunywesha mifugo, kumwagilia mboga na matumizi ya nyumbani.
Mimi kwa majina naitwa Justin Mlebya ambaye ni mkuu wa chuo ambacho kinatoa fani mbalimbali hapa nchini, tukianzia fani ambazo ufundi ambazo ni ngazi ya ufundi stadi ambao ni kuanzia level 1 mpaka level 3, na katika ngazi hizo za ufundi stadi tunatoa pia taaluma ambazo zinahusiana na mambo ya sola au renewable energy pia kwa ujumla. Na kwa maana hiyo, ikiwa ni chuo, maana kwamba tunatengeneza wataalamu ambao hawao ndio watakuja sasa kuwasaidia wakulima wetu namna bora ya kutumia teknolojia itakayofaa kwa ajili ya kuendesha skimu mbalimbali ambazo zinahusiana na kilimo. Na kwa sababu kilimo hiki kwa kweli kinahitaji kuwa ni cha kisasa, na kama ni kilimo kitakachohitaji kuwa na cha kisasa, swala la teknoloji ni swala la mtambuka. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi ya kuweza kuwasiliana na hao wenzetu kutoka Uganda, tumeona ni vizuri zaidi katika hiyo partnership tuweze na sisi kama chuo ili tuangazie wakulima wetu wajue kwamba fursa hizi zinapatikana hapa nyumbani Dodoma, na kwa wakati wowote ule ambao watakuwa wako tayari, vijana ambao ndio wanachipukia katika maisha ya leo hii waweze kuchukua nafasi hizo za kuja kwenye chuo wajifunze hizo taaluma ambazo zinahusiana pia na mambo ya sola kwenye kilimo. Lakini kikubwa zaidi pia pale chuoni tunacho kitengo ambacho ni mahususi kwa ajili ya kilimo, na kwa maana hiyo hiki kilimo pia ni kile ambacho kinahitaji kutumia sola. Na kwa vile imepatikana fursa hii ya kuweza kuonana na wakulima hapa, tumeona ni vizuri zaidi tuweze kupenyeza sasa taarifa hizi ambazo zitawasaidia wadau ili waweze kuboresha shughuli yao ya kilimo kwa kutumia solar energy. Hatua ya awali ni kwamba tumekuwa na kitu kinaitwa mindset. Sasa mindset zetu zimejengeka katika hiyo falsafa kwamba swala la kilimo ni kama adhabu, badala ya kufikiria kwamba kilimo hii ni biashara, kilimo hii ni Kitu kitakachowawezesha watu waweze kutengeneza maisha yao. Na vijana wengi tunafikiria tunapokuwa tunaenda shule, maana yake ni kupata kazi za kuingia maofisini. Tunashindwa kujua kwamba ofisi yetu ambayo kwa kweli ni ofisi mtambuka ni ardhi. Na kwenye ardhi maana yake kila kitu kinapatikana. Sasa kama kilimo kinafanyika hapa kwenye ardhi, maana yake lazima tuwaelimishe vijana namna njema ya kuweza kutumia ardhi hii kwa ajili ya manufaa yao na vizazi vyao. Na tukiwaambia kabisa kwamba hakuna lolote ambalo linaweza likafanyika bila ardhi. Kwa wadau walio wengi, hili linafahamika ni sahihi, kwa sababu swala la mfumo sio kitu ambacho ni rahisi kivile. Linahitaji teknolojia, na kwa maana hiyo teknolojia hiyo ina gharama zake. Wanasema ukitaka kilicho bora lazima kikugharimu. Lakini pamoja na hiyo wadau pamoja na serikali kwa ujumla wamerahisisha hii kwa kuweza kutoa fursa za mikopo kwa wakulima wetu ambao wangehitaji kutumia teknolojia hii ya sola, kwa maana ya kwamba wakiwa kwenye vikundi mbalimbali wanaweza wakaweza kukopesheka, na kwa maana hiyo watakuwa wanalipa kadiri wanavyozalisha kwa kutumia hizo teknolojia za umeme jua. Upande wa Dodoma ambako kwa kweli swala la maji ni swala pia la muhimu, kwamba tuna sababu za msingi ambazo ni za makusudi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza visima. Na visima hivi badala ya kuweza kutumia nguvu nyingine yote ile, tutumie nguvu ya umeme jua. Na kwa maana hiyo tutaibadilisha hata hali ya hewa ya Dodoma, kwa sababu tukiwa na maji maana yake tutakuwa na uoto pia, tutaongeza uoto wa mimea, iwe ni mazao tu ya kutumia kwa ajili ya biashara na kadhalika, lakini pia tutajikuta kwamba hata miti tutaweza kuipanda kwa sababu maji ni kila kitu, maji ni uhai.
Melea Benjamini Mhomba. Ni kweli sola tumeitumia kwa ajili ya moto, tunawasha taa. Umeme wa REA ulivyokuja tuingize umeme ndani ya nyumba kwa ajili ya matumizi tu madogo madogo, labda kuangalia TV na nini. Ni kweli mimi natamani na napenda kabisa na mimi niweze kufanya kama wale tulivyoenda kuangalia kule kuangalia, lakini sasa nashindwa, kipato ni kidogo sana nilicho nacho ndani ya nyumba. Mimi nitapenda labda nitafute wenzangu tuweze kujiunga, yani tuunge kikundi kama kuna uwezekano tukakope huo mkopo ili utuwezeshe kwa ajili, hata mimi natamani kuwa nalima, maana ni mkulima mimi. Na mahindi, karanga, alizeti. Yani huwa tunalima kwa msimu. Ila kuna mwanangu mmoja ndio anapendelea kulima sana nyanya. Ila wanatumia mizega, nabeba na mti. Huku na huku.
Umeme wa TANESCO natumia kama masaa 2 hivi na zaidi, lakini hii natumia dakika 45 tu yashajaa. Ziko tenki mbili zenye jumla ya 5,000 na ya 2,500, kwa jumla 7,000. Hapa kuna wataalamu wa kuunganisha, mtaalamu wa maji ambaye amekuja kunifungia. Kwa hiyo tukienda kule nyuma mtaona jinsi mtandao wa maji unavyotembea kwenda shambani na kwenda kule juu. Ipo mtandao. Imerahisisha sana kwa sababu kwanza presha ya maji imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo watu akija hata wanaochota maji na mwagilia shamba kwa muda mfupi tu nishamaliza shughuli zenyewe. Kabla ya kuanza kutumia umeme jua nilikuwa natumia umeme wa TANESCO ambao kwa karibu kila wiki nilikuwa najaza kuanzia 60 mpaka 70 kila wiki. Sababu ya ukifungulia, na hapo nilikuwa sifungulii muda wote kama ninavyofungulia sola. Kwa muda mchache tu unit zimeisha. Kwa hiyo kila wiki 70,000 mpaka 60 kama umetumia matumizi kidogo. Na washauri sana wakulima ambao bado hamjaanza kutumia umeme jua, muhame kutoka kwenye matumizi ya jenereta au TANESCO ambayo yana gharama kubwa kulinganisha na umeme jua. Umeme jua ukishafungiwa tu Ukishafungiwa paneli zako basi, kwa hiyo wewe ni kuwasha mashine, hamna gharama nyingine kama unavyonunua luku kila wakati au unanunua mafuta ya diesel kuendesha mtambo wa kuvuta maji. Tofauti kubwa sana kwa sababu wakati ule natumia umeme wa TANESCO nilikuwa nalima shamba kama pale, ukimwagilia kwa siku unamwagilia shamba ili la utakaoliona huku nyuma na ili hapa. Lakini sasa hivi nimefanya kuongeza shamba kule juu na kwenyewe nitamwagilia kwa ajili ya maji yamekuwa mengi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.